J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ukicheki kalenda yako leo ni tarehe 21 mwezi wa 6 2024. Karibu kwenye Sport Info. Hizi ni updates za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na pointi ya msingi, endelea kuwa karibu nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Katika mafanikio ya Yanga misimu iliyopita ilijengwa na kambi ya pre-season, lakini pre-season ambayo hawakutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Young Africans kambi yao tunaifahamu ni Avic Town Kimbiji, na ndipo ambapo walipokuwa wakiweka pre-season wakiwa na kocha Nasreddine Nabi, lakini pia hata msimu uliokwisha chini ya kocha Miguel Gamondi. Katika msimu ambao walikuwa na mwalimu Nasreddine Nabi waliweza kuchukua makombe yote ya ndani, lakini kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika pre-season ililipa kwa wakati huo. Lakini pia msimu uliokwisha wametetea mataji mawili ya ndani, CRDB Bank Federation Cup, hii ni FA, na NBC Premier League, ligi kuu Tanzania bara, na mbali na hapo kuvuka katika malengo ambayo wamejiwekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Waliweka malengo ya kucheza makundi, lakini walifika mpaka hatua ya robo finali. Ni kambi ya pre-season tunaweza kusema pia ilisaidia. Msimu huu Young Africans wanataka kufanya makubwa na wametangaza kambi yao haitakuwa Avic Town Kigamboni, ila watatoka nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza nje ya mipaka ya Tanzania ni wapi? Wamekuwa wakisikia Ulaya, lakini wengine wakisikia kwamba ni Afrika ya Kusini. Sasa fahamu kwamba Yanga inapiga hesabu kuwaficha mastaa wake Urusi kujiandaa na msimu mpya kimashindano, lakini iwapo itakwama basi kabisa itatua Sauzi na itakutana uso kwa uso na kocha wa zamani wa timu hiyo Nasreddine Nabi. Hesabu ya kwanza ya Yanga ni kwenda Urusi kujichimbia kwa maandalizi, ikiwa mwaliko wa klabu rafiki ya CSKA Moscow, na kitu ambacho inabidi ufahamu kwamba mabosi wa klabu hiyo kuna ofa ya maana nyingine ambayo wameipata. Na jana tuliona kupitia vyanzo vya habari vya Young Africans, watu wa klabu ya CSKA Moscow walifika pale kwa Engineer Hersi na walikuwa na mazungumzo, na leo wakiwa na jambo lao linaendelea katika viwanja vya mazoezi ambavyo Young Africans wamekuwa wakivitumia jijini Dar es Salaam. Kama Yanga haitakwenda Urusi, basi nafasi kubwa itaenda Afrika Kusini, ambapo klabu ya Kaizer Chiefs imeipa mwaliko wa kucheza nao mchezo mmoja wa kirafiki wa kimataifa. Kaizer Chiefs inataka kucheza mechi moja na Yanga iliyoandaliwa na kampuni ya magari ya Toyota, lakini Yanga inataka pia kama itakubali mwaliko huo ikaweke pia kambi huko baada ya msimu uliopita kuwaalika wasauzi hao kucheza katika mechi ya kilele cha siku ya Mwananchi, nikimaanisha ile Mwananchi Day. Lakini kingine, endapo Yanga itakwenda Afrika Kusini, kuna uwezekano mkubwa wa timu hiyo kukutana na kocha wao wa zamani Nasreddine Nabi aliyewahi kuinua timu hiyo na kuipa mataji tofauti, yakiwemo mawili ya ligi kuu bara, mawili ya ngao ya jamii na kombe la shirikisho hapa ndani ambalo kipindi hiko lilikuwa kiitwa Azam Sports Federation Cup na kombe la shirikisho barani Afrika kufika hatua ya fainali. Na tunakumbuka walikosa ubingwa kwa kanuni ya bao la ugenini, ambapo walipocheza na USM Alger Algeria walifungana bao 2-2. Yanga ililala nyumbani kwa bao 2-1 na ugenini wakashinda kwa bao 1-0 pale. Tunakumbuka penalty ya Juma Shabani ndio ambayo ilileta maajabu na Waarabu hao walinyamaza pale kwao japokuwa walichukua ubingwa. Tetesi zinasema kwamba klabu ya Kaizer Chiefs tayari ishamalizana na kocha Nasreddine Nabi baada ya kutuma mmoja wa mabosi wake kwenda nchini Morocco kumalizana na kocha huyo, na inasemekana zoezi hilo tayari limefanikiwa. Nabi anataka kuachana na klabu yake ya sasa ya FAR Rabat ambayo imekosa ubingwa dakika za mwishoni kabisa, ikitua kwa mahasimu wao ambao Raja Athletic Club maarufu kama Raja Casablanca, na hawa tunafahamu hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika walikuwa na ufalme wao, na kitendo hiko imemkera sana kocha huyo Mtunisia, na anataka msimu huu ukimalizika tu atimke zake faster aingie zake Afrika ya Kusini, klabu ya Kaizer Chiefs ambayo tunakumbuka msimu uliopita kabla ya kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans alikuwa na tetesi kwamba klabu hiyo pia ilimvuta kule Afrika Kusini kufanya nao mazungumzo, lakini dakika za mwishoni tukasikia Nasreddine Nabi ametimkia Morocco kwenda kuifundisha klabu ya FAR Rabat. Niachie maoni yako kwa unavyoiona Yanga msimu huu inaenda kuweka kambi ya pre-season nje ya mipaka ya Tanzania. Unategemea nini kukiona msimu ujao? Performance ya Young Africans, lakini pia combination ya wachezaji ambao kama maingizo mapya na wachezaji ambao walishahudumu ndani ya Dar es Salaam Young Africans itakuwa ya aina gani? Maoni yako ya msingi sana ukiniachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Hawa wanapatikana Vikindu Center, njia ya kuelekea kusini, nikimaanisha njia ya kuelekea kusini ni barabara ya kuelekea Lindi, Mtwara na Masasi. Pale ndipo ambapo showroom zao zinapatikana Vikindu Center, njiani kabisa. Utajipatia tiles za aina mbalimbali za sakafuni pamoja na tiles za ukutani kama ceramic tiles, marble tiles, granite tiles na porcelain tiles kwa bei nafuu sana. Lakini pia wanajihusisha na uuzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba, gypsum board, masinki ya aina yote ya kunawia mikono, masinki kwa ajili ya chooni, yale ya kukaa pamoja na ya kuchuchumaa. Mo Tiles Agent pia na ofisi yao nyingine ambayo inapatikana Kigamboni, maeneo ya Chekechea, njia ya kuelekea Mbagala pale kwenye kona. Kwenye Instagram at Mo Tiles Agent, Mo Tiles Agent, the house of tiles. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.